Kwamba hakuna bondia atakayeweza kunipiga mpaka mwaka 2025. Kwa sasa hivi hakuna. Yaani hakuna kabisa. Hiyo ni ukweli ulivyo, kwa sababu
Leo nawaletea exclusive. Sitaki uongo wala ngende mbwe zozote. Leo nawaletea exclusive. Kwanza naanza na manager ili nikienda mkono wangu wa kulia upate kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui kabisa. You call me Toto Baya Maka Form wa fundi teacher Mtumbaya kutoka kwenye viwanja hivi vya Taifa. Mambo vipi mdau?
Ase safi sana.
Wewe bwana ndo manager wa mtu ambaye nataka nikamfanyie interview exclusive siku ya leo.
Yes.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Lumola Steven.
Sawa sawa. Leo nimeona umejumuika na mchezaji wako hapa kuja kuangalia mchezo huu unaoendelea wa Taifa Stars. Taifa Stars leo unatoka na goli ngapi hapa?
Kwa kweli mimi naona 2-0 hii.
2-0.
Ya.
Sawa sawa. Mchezaji gani unahisi atakuwa nyota sana wa Taifa Stars hapa?
Samatta.
Mbwana Samatta.
Ya.
Sawa sawa. Hebu mimi nataka tuende kwenye exclusive yetu kidogo. Nimeona mkono wangu wa kulia hapa kuna mdau wangu ambao ndo alimfanyia vitu fulani Cheka.
Yap, ndio mwenyewe Dulla Mbabe.
Ehe. Kwanza nataka nifahamu kwanza siku ile ya pambano mlijiandaaje?
Kwa kweli ilikuwa siku kubwa sana na Dulla amekuwa ni mpiganaji ambaye anafanya mazoezi ya nguvu sana. Kwa licha ya kipaji ambacho Mungu amemkirimu, lakini pia yeye ana jitihada kubwa sana ndani yake ambayo amekuwa akifanya sana na sana. Kwa hiyo tulitegemea matokeo yale kwa upande wetu.
Sawa sawa, tulitegemea matokeo yale kwa upande wetu kwa sababu huyu unaenda kumuona hapa, ukiipata picha yake kupitia Kaskazini Online TV utashtuka na utacheka sana kwa sababu kafanya makubwa. Watanzania wengi wameongea mengi sana juu yake. Sitaki leo nikuonyeshe, mimi nataka nimalizane kwanza na mdau wangu. Anyway, baada ya kupata yale matokeo mazuri na Watanzania wakawa wameinuka sana kwa Dulla, hebu niambie sasa hivi kuna mpangilio gani juu ya kumwendeleza ndugu yangu hapa?
Sasa hivi kuna mipango mikubwa zaidi na tunajaribu kuangalia kwa namna gani tunaweza tukawa na sponsorship ya uhakika, ili sasa mambo mengine ya kiutawala yaweze kwenda na yeye mwenyewe kama mpiganaji abaki katika ule ubora, asishuke, yani isipokuwa apande ama tuweze kumaintain. Kwa hiyo zaidi tumejikita hapo, lakini kubwa zaidi tuna focus kuweza kupata sasa pambano ambao tutafanya hapa nyumbani kwanza, ili sasa aweze kupandisha nyota, kwa sababu sasa hivi ana nyota 2.5, lakini kama tukipata bondia mwenye nyota 3, manake akimpiga tunaweza tukaenda mpaka 3.5. Kwa hiyo sasa ndo hatua kubwa ambayo tunayo kwa sasa hivi kwenye harakati hizo.
Sawa sawa. Mimi bwana nimepata sifa nyingi sana nikiwa kwenye gari, daradara, nikiwa natoka nyumbani naenda kazini, nimekuta watu wengi wanazungumza mengi mengi kuhusiana na Dulla. Sikufichi. Mara unaambiwa Dulla anafanya mazoezi kama mdudu, Dulla anaweza kakimbia na taili hapa na pale. Wewe kama manager, haya nayoyasikia mimi kwenye gari yana ukweli wowote?
Ni kweli. Ni kweli Dulla na mazoezi mazito ya aina yake. Ya. Na nafikiri utakapoenda pale kwake atakwambia vitu vingi zaidi.
Sawa sawa. Huyu alikuwa ni manager wa ndugu yangu Dulla. Eh bwana, mimi sitaki kuzungumza mengi kwa sababu na exclusive na mwanangu hapa. Ngoja tukamsikilize mwenyewe nini anatueleza. Habari yako bro?
Bwana poa mambo.
Shwari shwari. Eh bwana, kwanza kabla hujaenda mbali, kwanza jitambulishe vizuri, Watanzania wakufahamu wewe ni nani na ulishafanya shughuli zipi hapa Tanzania.
Kwa jina naitwa Abdalla Pazi alimaarufu kama Dulla Mbabe Mashine, mzee wa kukanyaga. Ni hayo, tupo hapa kuisupport timu ya taifa kwa sababu mkuu wa mkoa kwetu wa Dar es Salaam Paulo Makonda na waziri wa michezo, jana nilikopo naye waziri wa michezo akanambia, nakuomba niko chini ya miguu yako, siku ya kesho uje uwanja wa Taifa. Na mimi ni kama Mtanzania na ni bondia ambaye naiwakilisha Tanzania, sio mbaya, nimekuja kuwapa support ndugu zangu, tuko pamoja.
Mimi leo nataka nizungumzie kwanza lile pambano lako lile ndugu yangu. Tukitoka kidogo kwenye timu tutarudi, lakini nataka tulizungumzie lile pambano lako. Nadhani limekupa sifa kubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Siku ambayo unaenda kupambana na ndugu yetu, kaka yetu, ulijipangaje kwanza?
Kwanza nashukuru Mungu kwamba kwa matokeo yaliyotokea, na nilijipanga kwa muda mwingi tofauti na watu wanavyochukulia, kwa sababu kama Francis Cheka amenikimbia kama miaka 4 mfululizo, kwa sababu mechi ya kwanza aliandaa Siraji Kaike akakimbia, mechi ya pili akaja akaiandaa James Sangi, Cheka akakimbia, mechi ya tatu akaja akaiandaa Shomari Ayubu Kimbau, akaja akakimbia na hizo mechi zote. Mechi ya kwanza niliweka kambi nikiwa Urusi. Kwa hiyo nikamwekea kambi, nikarudi hapa wiki moja kabla. Mechi ya pili nikaenda nikaweka kambi Ujerumani, akanikimbia. Lakini mechi ya tatu nikaamua kumwekea kambi hapa hapa Tanzania, kwa sababu nikafika sehemu nikamwona kama Francis Cheka ana jipya. Na sikufichi, mimi nakwambia kitu kimoja cha ukweli kabisa. Kwa Tanzania hii tuliokuwa nayo na mabondia waliokuwepo katika kilo zangu, nawahakikishia kwamba hakuna bondia atakayeweza kunipiga mpaka mwaka 2025. Kwa sasa hivi hakuna. Yaani hakuna kabisa. Hiyo ni ukweli ulivyo, kwa sababu tazama rekodi yangu. Nimecheza mechi 27. Nimecheza mechi 28 mpaka hivi sasa, ambapo mechi 22 nimecheza Tanzania, na walionusurika ni mabondia wawili. Kuna mmoja akafika raundi ya 6, kuna mmoja alimaliza ambaye ni Saidi Mbelwa. Lakini kwa mabondia wote niliwapiga knockout raundi ya 3 wote, ambaye ukiangalia Thomas Mashali, Madam Ugo, sijui nani, nimewapiga wote knockout raundi ya 3. Kwa hiyo bado sijamuona bondia yote anaweza akanichallenge mimi kichwa changu. Ila kwa mapambano ya nje nimepambana mapambano takribani 5. Nimepambana Ujerumani, Italy, China, ambapo Urusi, Uingereza, Birmingham nimepambana. Pambano nililopigwa kihalali ni moja tu, ambalo kule Urusi nilikutana na jamaa mmoja tu Homar Salovomova, ndiye alinipiga kihalali. Lakini ukiangalia kwa mabondia wengine hawa kama Muitaliano Roberto Bassi nilimpiga vizuri kwa ubingwa wa WBC. Na ukiangalia Tony Craft hata YouTube ukienda nimempiga midondoka zaidi ya mara 4, lakini inafikia mwisho wa siku mcheza kwao hutunzwa. Ila kwa hivi sasa nimeamua kuanza kutulia kama miezi miwili, nadhani nitarudi. Watanzania wengi wanapenda nirudi tena ulingoni, lakini napumzisha kidogo akili na kufanya mitikasi mingine, nitarudi tena ulingoni.
Sawa sawa. Nimepewa sifa yako kubwa wewe kuwa sio muongeaji sana kwenye mapambano. Hunaga sifa ya kuongea, wewe unawaambiaga tu watu tukutane uwanjani. Hiyo ndo kauli yako kubwa. Je, ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu hata ukiongea sana haisaidii kitu. Mwisho wa siku ulingo ndio utakao kuhitaji uonyeshe kazi yako. Na nimejaribu kupeperusha bendera ya Tanzania kwa muda mwingi, ambapo nilicheza na bondia kutoka Kenya anaitwa Patrick Amote, nilimpiga, nilichukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nikaja nikampiga bondia kutoka Malawi anaitwa Felix Mwamaso. Na vile vile nilikuwa China, nilipigana na bondia kutoka Urusi ambaye mashindano yalikuwa mabingwa wa mabingwa duniani, ambapo mimi nilitoka Afrika. Kama Afrika ni peke yangu nilienda kushiriki kule. Afrika nzima haijawahi kutokea bondia mechi 20 na mechi 19 hajawahi kupigwa, ndio nikapata mwaliko mimi kwenda kushiriki mashindano yale. Ilikuwa China chini ya promoting ya Babu Chaton ambaye ni prom manager wa sasa hivi kahamia kwa Lomachenko, alikuwa wa Manny Pacquiao, Babu Chaton ndio nilikuwepo pale na nikafanikiwa kuchukua ubingwa kweli kurudi nao Tanzania. Kwa hiyo sina mashaka, sina problemu, sina matatizo. Naomba tu wa Tanzania dua zenu, kuna matibabu kidogo, nitakuwa hospitali nadhani muda sio mrefu nitakuwa sawa, nadhani atakuwa ya mwezi mmoja, nitarudi na ulingoni, na nahakikisha nawapenda sana Watanzania, ila kwa muda huu uliobaki mchache tuisupport nchi yetu kwa kuishangilia timu ya taifa.
Sawa sawa. Wewe tukirudi kwenye mpira sasa, wewe leo hii unahisi Taifa Stars inatoka na ngapi?
Unajua hayo mambo anayafanya mganga kienyeji kutabiri, lakini mimi kama Mtanzania napenda Taifa Stars ishinde kwa ushindi wa aina yoyote, iwe goli 100, iwe goli 1, yani hata kwa goli la mkono. Leo tunashinda.
Sawa sawa. Leo tunashinda, ndio kauli ya ndugu yangu Dulla hapo. Anyway, unahisi mchezaji gani leo atakuwa nyota sana wa Taifa Stars? Atawika sana leo uwanjani?
Mchezaji nyota atakayeika uwanjani bado sijaiangalia kiukweli listi yao, ila kuna mtoto mmoja nampenda sana ambaye kama atacheza nadhani ndo atakuwa nyota leo. Kuna mtoto mmoja kutoka Zanzibar wanamuita, ambaye anachezea Yanga midfield pale, anaitwa namjua, alipiga shuti moja, kuna mechi moja alipiga shuti katikati ya uwanja ikaenda golini. Mimi yule dogo namkubali sana.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako Brother Dulla.
Pamoja pamoja sana.
Bwana, huyu tuendelee kumsupport wa Tanzania, atakuja kutufanyia vitu vikubwa sana wa Tanzania wote tusiamini kupitia Issue fulani za ngumi. Kwa hiyo tuendelee kumsupport, kumwombea dua na kuendelea kumkubali kwa sababu Watanzania akishinda huyu ndio tumeshinda Tanzania nzima. Mimi upande wangu namrespect sana Brother Dulla na naheshimu sana kazi yake. Pamoja sana wewe Mtanzania unayeheshimu kazi yake na kuendelea kumsupport. Pamoja.